Ni vyema na haki kumshukuru Mungu daima na popote. Na leo kwa mara nyingine tena tunaungana hapa katika YouTube yetu hii kwa moja kwa moja kufahamishana au kupeana elimu kuhusiana na tiba za asili. Mimi hapa jina langu ni Dr. Kapilima, niite Kapilima Wizard, niite Kapilima Spiritual, niite Maarifa Yangu, niite Mbwicha Bwagi. Dar es Salaam, Tanzania, Gongo la Mboto mwisho ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Na leo nimekuja na dawa hii ambayo ni nzuri sana na ninaomba wewe uweze kuichukua na ukaifanyie kazi. Huu mti tunaoona hapa pichani sio mti wa mgeni sana kwa wenzetu wa Kigoma, Tabora, Mwanza wanaofahamu, lakini huu mti unajiotea sana porini. Ukiachana na kazi yake ya kiroho, basi una kazi zingine zinazotibu ndani ya mwili. Huu hapa ndiyo mwezia. Mwezia unaingia kwenye mapenzi, mwezia unaingia kwenye kuoga, mwezia unaingia kwenye kuchoma. Lakini leo hapa nataka nikufundishe jinsi gani ya kuweza kutumia kutibu maradhi yaliyoko ndani ya mwili. Wanasema mti huu una kazi nyingi sana. Kwanza inatibu ugonjwa wa manjano na maumivu. Lakini mti huu unatibu kaswende, unatibu kuhara damu, unatibu maumivu wakati wa kujifungua. Lakini mti huu pia unatibu enzi zito, unatibu utasa au ugumba kwa wanawake, lakini inatibu matatizo ya tumbo. Kwa wale wenzangu wenye matatizo ya nguvu za kiume, mti huu pia unatibu na unaponya vizuri kabisa. Lakini kifua kikuu pia inakwenda kutibu kwa matatizo ya mti huu, inakwenda kutibu matatizo hayo. Lakini pia maambukizi ya mdomo, matatizo ya mdomo yoyote, kuvimba kwa mdomo, saratani ya ulimi, mti huu inakwenda kutibu. Lakini mti huu kwa wale watoto wachanga, basi chukua majani ya ponde huwe unamwogesha. Lakini pia watoto waliokuwa na afya mbaya, kupoteza hamu ya kula na afya mbaya kwa ujumla, basi gome lake la mti huu weka unga vizuri, unaupa mtoto katika uji, basi mtoto huyo atakuja kuwa salama kabisa. Huu mti unaitwa mwezia. Huu mti unaitwa mwezia. Utaupata porini, uangalie picha vizuri sana. Na ukitaka kwa jina la Kiingereza au kisayansi inaitwa Gymnosporia senegalensis. Huu mti ndivyo unavyoitwa. Huu mti una mambo mengi sana, lakini ukitaka dawa iliyokamilika kwa ajili ya mtoto mwenye afya mbaya, basi karibu dukani kwetu, ofisini kwetu, tutakusaidia. Lakini kwa yule ambaye ana matatizo yoyote yanayohusiana na afya ya ini, figo, mapafu, nyonga, nyongo, basi njoo tukusaidie.